Showbiz.
Tarehe 26 ya mwezi wa 8 mwaka 2024 ni Showbiz, na leo ni Showbiz special moja kwa moja kutokea hapa. Inawezekana ukawa unajiuliza ndani ya Subaru. So far ninakupa update ya birthday ambayo imefanyika siku ya jana na ilikuwa inafahamika kwa jina la Henzo the Birthday Royal, na ni birthday ya mtoto wa mchekeshaji maarufu nchini Tanzania. Namzungumzia Gladness Kifaluka Pili Kitimtim. Pili ni mchekeshaji ambaye amebarikiwa kupata watoto wawili wa kiume, na unawezekana ukawa unajiuliza kwa nini tunasherehekea miaka miwili ya Henzo na sio mwaka mmoja. Wakati Henzo anatimiza mwaka mmoja, mama yake Pili alikuwa na ujauzito, yani Gladness alikuwa na ujauzito wa mtoto wa pili. Kwa hiyo akaona kufanya birthday huku tayari ana ujauzito, masuala ya mama kuumwa, akaona kwanza apumzike. Sasa wakati anatimiza miaka miwili siku ya jana, tayari mama yuko vizuri. Masuala ya maokoto pia yanachukua nafasi yake. Basi akaamua kufanya birthday ya kifalme, na ndio maana ikaitwa Henzo the Royal Birthday. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni thimu fulani hivi ya kifalme falme, lakini pia jinsi ambavyo mama mtoto alivyovaa, lakini pia muonekano wa sehemu ambayo ilifanyika birthday hiyo. Ni uwanja wa kawaida kama uwanja tu wa mpira, lakini kulibadilishwa kukawa kama kasri la kifalme. Unaweza ukaona jinsi muonekano wa sehemu ambayo kulifanyika birthday usiku ya jana ulivyokuwa. Angalia muonekano wa nje na ndani. Kazi nzima imehusika kwa Magic Event, wao ndio wamehakikisha kubadilisha uwanja na kuwa kasri. Unaweza ukaangalia kwenye kupigwa picha ukahisi kama ni nyumba ambayo imejengwa kabisa, lakini hapana. Hayo ni material ambayo yametumika kuweza kupatikana muonekano huo wa kasri fulani hivi la kifalme. Lakini pia decoration ambayo ilikuwa inapatikana ndani ilikuwa inaweza ikakushangaza. Ni kitu ambacho kimeweza kutengenezwa kwa siku mbili tu na hatimaye ukapatikana muonekano ambao unaweza kuangalia sasa hivi.
Showbiz. Showbiz.
Basi baada ya kuona muonekano ambao ulisimamiwa na Magic Event, ambao wao huwa wanafanya kufuru kwenye swala zima la kuhakikisha muonekano unakuwa mzuri sana. Inawezekana pia ukawa unasema kwako kuna sehemu mbaya chafu, lakini Magic Event wao watasababisha kuonekana sehemu class na yenye muonekano mzuri. So far pia sio tu kasri, hawa wanaweza kukuwekea hata uwanja wa mpira, wanaweza hata wakakufanyia wewe kwako bahari, ili mradi tu kile ambacho unachokihitaji basi umekipata kwa wakati sahihi. Kwenye upande wa kuingia, waliingia kitofauti bwana, walikuja na gari fulani kali, alafu baadaye pembeni farasi na huku farasi, then wangi tukawa tunataka kujua nani ambaye anakuja kwenye Royal Birthday. Bwana, ghafla tu tukakuta jamaa ameshuka, Mwarabu si Mwarabu, Muhindi si Muhindi, amevalia mask, then akazunguka hivi akaenda kufungua. Ghafla tumeona Henzo na mama yake wameshuka wakaingia kama like king and queen na prince. Lakini bwana, katika mlango kuingilia pale kulikuwa kuna jamaa na dada kama wanapiga na nani violin hivi, yani muziki fulani, yani kuna theme fulani ulikuwa unaipata, yani kama uko Uarabuni, yani kama kwa wafalme yani. Kwa hiyo waliingia hivyo, lakini baada ya hapo walifika kwenye red carpet, green carpet ilikuwa. Walifika kwenye green carpet pale, tukapiga nao story, tukataka tuyafahamu mengi kuhusiana na hilo, lakini kubwa zaidi, kwa nini jamaa akavaa mask? Hicho ndio kitu ambacho nilikuwa binafsi najiuliza.
Showbiz.
Nipo hapa kuhakikisha una enjoy na unafurahi yale yote ambayo unatamani kuyajua. Ni farasi wawili, lakini pia kigari fulani hivi. Anaitwa Gladness Kifaluka Pili Kitimtim, wengi tunamfahamu hivyo. Tayari Taratibu kwenye green carpet anakuja hapa. Tutapata kufahamu na kujua mengi kuhusiana na siku hii ya leo. Mambo kwa sababu ni mengi sana, gharama ya kile ambacho tumekiona pia tunaamini kwamba inaweza ikawa sio kitu kidogo. Kumbuka ni Henzo the Royal Birthday, ambapo leo hii tunafurahi, tunacheka, tunaenjoy, ni kusherekea tu miaka miwili katika siku yake ya kuzaliwa. Of course tayari amefika kwenye green carpet na tayari taratibu anakuja mbele yangu hapa. Mambo, uko poa?
Poa. Kabisa kabisa boss.
Birthday boy.
Happy birthday, boy.
Vipi kwanza, hongera, umependeza kwanza.
Asante sana. Ah, thank you.
Mambo ya kiroyoroyo ndo haya.
Yes.
Anaongea Kiswahili, anaongea lugha gani?
Hapana. Kiingereza.
Leo kwanza kabisa, hey, how are you?
Hi, all good.
Okay. Nilijua robot. Kumbe mtu. Okay, kwanza kabisa niambie, na umejipanga sana. Kitu ambacho umekifanya ni kikubwa ambacho nilijua labda kawaida, lakini baada ya kufika nimeona kitu kikubwa. Wow. Kwa nini uliplani kufanya kitu kikubwa kama hiki?
Niweza kusema kwamba wakati Henzo anafikisha mwaka mmoja sikuweza kumfanyia birthday kwa sababu nilikuwa mjamzito wa mtoto mwingine. Kwa hiyo sikumfanyia birthday na nilimpunja na roho iliniuma sana. So nikasema ya mwaka wa pili lazima nifanye wow and super. So mimi na babake tukaona let's tumfanyie something.
Huyu ambaye umeongozana naye, mimi binafsi na ambao wanatuangalia wanatamani pia kumfahamu. Kwanza ni nani na kwa nini amejificha sura tumuone?
Kwanza ni mume wangu. Cha pili, huu sio wa kuonyesha kiivo. Hii ni komesha. Devils, witches, stay away. So mtu wa mitandao. Kwa hiyo nimependa awe hivyo.
Lakini ataongea kidogo.
Anaongea nini? Unataka aongee kitu gani?
Chochote ambacho nataka tu aniambie siku hii ya leo kuhusiana na mtoto wake. Ndio baba watoto wako wote wawili? Okay. Aongee chochote kuhusiana na Henzo leo. Naruhusiwa kumuuliza?
Subiri kwanza, let me ask my husband if he's okay.
Okay. Hey. Anamuelekeza cha kuzungumza. Anamuelekeza cha kuongea. Okay. Okay.
Okay.
Ni Kiingereza tu, hakuna lugha nyingine najua.
Yeah, ukiongea lugha nyingine hawezi kuelewa.
Okay.
Okay.
Oh, shemeji ongea chochote. Hey, say something about today.
Kama
Today it's my son's birthday, and it's his second birthday. We didn't celebrate the first birthday, and we were waiting for him to turn it into two. So today is the day, and we are very happy that we are here and we are celebrating his birthday. And also we thank you so much for you guys, like you are here for support us and to join us in this birthday party. We are very happy here to celebrate our son's second birthday.
toa.
Sawa. Kwa nini siku zote umemficha, leo ndio umeamua kutuonesha hata nusu?
For my baby, for my son.
Okay.
Yeah.
Ni kabila gani yani?
Ni nani huyu Myahudi?
Myahudi.
Yeah, Myahudi.
Kutoka nchi gani?
Uyahudini. Yeah.
Gharama inaonekana ni kubwa sana kutokana na tunavyoona maandalizi ya ndani. Labda imekosti kama shilingi ngapi?
Kwa haraka haraka siwezi kui nini yote, lakini kama 50 inafika. Milioni 50 inafika.
Birthday imegharimu milioni 50.
Yes.
Na jina lake mume wako anaitwa nani?
Ili likusaidia nini? Eh?
Tumeamua kutuonesha leo.
Anaitwa Yuda Iskariote.
Haya, sawa. Mi ni kuruhusu uende tuone mambo mengine ambayo yanaendelea. Lakini cha mwisho, kwa nini umeamua kuingia hivi?
Aje?
Kuingia na farasi, gari fulani vikali.
Kwa mwanangu I'll do anything. Jamani Henzo anataka kuingia, anaona katuni zake huko ndo maana anataka kuingia. Yes. Itakuwa ngumu.
Cha mwisho, kwa nini umeingia hivi?
Nimeoa kwa mtoto wangu naweza nikaingia hapa hata na nyoka. Nyoka nimempanda nyoka na burutika. Yes.
Basi sawa, mimi nikuruhusu na shemeji.
For our kids. Asante.
Nitakuja kumuona baadaye akivua hilo mask.
Thank you.
Showbiz.
Bana, kama ulivyoona anasema ni mume wake na ana kila sababu za kumficha kwa sababu hataki watu wamjue yule ni mume wake yeye, na hapendi masuala ya mitandao. Lakini pia gharama zilizotumika kwenye birthday naambua milioni 50 huko. Lakini pia bwana shemeji hajui Kiingereza kabisa, hajui Kiswahili, anajua Kiingereza tu na uliona. Lakini tulipata kile ambacho tulichokuwa tunakihitaji. Hii shughuli bwana, ama hii birthday, Gladi aliwaalika mashabiki zake ambao alikuwa nao kipindi ambacho reality show yake ya kikao cha wajawazito kinaruka hapa channel 413 ZamaradiTV. Wale ndio ambao alisapotiana nao katika vitu vingi sana. Kwa hiyo aliamua tu awaalike wale wale na watoto wao wafike kuja kusherehekea, lakini pia marafiki zake na watu wa karibu. Mastaa ambao walihudhuria katika shughuli hii ukiachana na mimi mwenyewe, MC wa shughuli Lilian Mwasha, mtangazaji maarufu alikuwa ndo MC, lakini pia alikuwepo mtangazaji Amigal, alikuwepo msanii wa muziki nchini Tanzania, namzungumzia Nandy. So far pia unafahamu chemistry ya Nandy, Amigal pamoja na Pili ni marafiki watatu, yani utatu fulani hivi mtukutu. Hao ndio ambao walikuwepo, lakini pia dada yake Nandy alikuwa hapo. So far ilikuwa ni birthday kwa ajili ya watoto. Ndani kulikuwa kuna michezo ya aina mbalimbali ya watoto walicheza, watoto walifurahi, sawa. Na baada ya kuingia ndani, zoezi la keki likaanza la baba, mama na mtoto, na baadaye wakalishwa ambao walihitajika kulishwa.
Showbiz.
Naomba mtusaidie kutuitia birthday boy tafadhali, popote alipo. Hatuwezi kukata hii keki bila yeye. Hatuwezi kukata hii keki bila Henzo. Kumbuka, today is Henzo's birthday. We are going to have fun. And we have Henzo's friends. Henzo's friends, please do come. Watoto, please, Mr. Crown, naomba unisaidie kuniletea watoto tafadhali. Watoto wote tusimame hapa. Okay, so we know it's Henzo's birthday today, right? Guys, do we know why we are here? Okay, I'm asking you guys again. Do we know why we're here? Somebody's not answering me. Do we know why we're here? Do we know why we're here? Whose birthday is it? Again, whose birthday is it? Henzo anakwenda kukata keki sasa hivi kwa kusaidiwa na baba pamoja na mama yake. Happy birthday to yes. Happy birthday to you. Happy birthday dear Henzo. Naomba vigelegele jamani, Henzo anakata keki yake. Yeah! Jamani, Henzo amekata keki akisaidiwa na baba. Kata keki tule. Kata keki tu. Yeah! Kata keki tule wote. Kata keki tule. Asiyeimba hali, asiyeimba hali, asiyeimba hali keki, asiyeimba hali. Ikibaki na beba, ikibaki na beba, ikibaki na beba keki, ikibaki na beba. Yeah, anaenda kulishwa Henzo. Yes, unamlisha Henzo. Yeah, huyo huyo sasa. Mami anakulisha Henzo keki. Makofi na vigelegele jamani. Henzo anakula keki jamani. Henzo anakula keki. Come on. He has to eat. He has to eat. Mlishe na mkono. Okay, eat, eat Henzo.
Nyanzo.
Showbiz.
Umeliona tukio zima la ukataji wa keki, lakini mara baada ya ukataji wa keki bwana, na watu kula keki kufurahi. So far unajua kwenye watoto na birthday ya watoto kuna vitu fulani lazima vipatikane, masuala fulani ya game game. Zilichezwa game pale kwa watoto, lakini pia na watu wazima. Hatimaye bwana mtangazaji Amigal yeye akapata zawadi ya tiketi ya kwenda Dubai.
Showbiz.
Sasa naomba nielezee mchezo unakuwaje. Nitakuwa ninahesabu. Ikifika 3 unaachia, unakimbia, unaenda unaka wa mwingine. Ukikamata unacheza mziki mpaka ni hesabu, ukisikia go ndio unaachia. Kwa hiyo unajisahau kabisa, you just be dancing with the broom until you hear go. Sawa?
My sweetie, sweetie,
Twende dance.
pretty, pretty, cheko mwanana.
Dance with your broom.
Sikufanana nawe.
1, 2, 3, go! Dance, dance, it's okay. Dance, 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 mama, dance. Hey! 1, 2, 3, go!
I wanna be your soldier.
1, 2, 3, go! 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 Go!
So let me give my number. Can you be my
Naomba walioangusha waondoke tafadhali, mmekosa tiketi za ndege. Twende, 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 twende. Twende. Weka space, weka space, weka space. Twende. 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! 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 Pole Gladi. Makofi tafadhali kwa Gladi. Studio, twende, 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 twende. Pole. Haya. Space, space, space. Up. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. Go. Dance, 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 dance. 1, 2, 3, go. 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 Studio. Naomba makofi kwao tafadhali. Tumebaki na wawili. Naomba makofi tafadhali kwao. Naomba mwabu. Beautiful, beautiful, beautiful game. Beautiful. All right, studio. Tumebaki na Abigail pamoja na rafiki yake. Studio, twende, twende. Studio. Jamani, hapa mmoja wao anapata tiketi ya ndege, wawili kwenda Dubai. Sawa? Sijajua. Mtajiji baada ya game. Studio, twende.
Ni mshenza kupendi ama kweli mtihani, mambo mengi dunia na mistress siwezi, oh, siwezi.
Dance, dance. 1, 2, 3, go! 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 Wewe! Go! Ah! Studio! Nyanyua, nyanyua juu, namna hiyo, namna hiyo, namna
Kijipitisha na mwaga hela, oya mwenzenu mimi sijui kutongoza, wakinifikisha na mwaga hela. Asante, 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 asante.
All right. Studio. Vladi, unadaiwa tiketi.
Bania sana. Tangu unasema tu Dubai, ulivyosema Dubai akaweka viatu. Na nilimuona na yeye ndo amenitoa. Ameutupa fya ili mimi nisiupate.
Sasa zawadi ya kwake anataka aende yeye, ina make sense? I make sense.
I make sense, lakini ametumia ufili, amenifili, amenifilisi. But all in all, hongera, sikutania. Hata kama angekuwa ni mtu mwingine ameshinda hapa, sio yeye, zawadi iko pale pale.
Naomba nitoe neno hapa, ushoga ukae pembeni, urafiki ukae pembeni, zawadi itolewe. Just unatoka ujue. Wanasema hivi, mchumia juani.
Sasa mimi naomba anipe ratiba zake, siku nampa tiketi aposte au ashare. It's true. It's true. Yeye tu kama ana mwenza lakini.
Sasa familia na hujui kama nina mwenza au sina. Hii itakuwa ni familia au itakuwa ni nini? Familia hujui kama nina mwenza au sina. Mwenza wangu yuko wapi wa kwenda naye?
Twajibi.
Lisa yuko wapi? Huyo ndo mwenza wangu yuko wapi?
Ami. Twajibi.
Twajibi. Mahaba.
Showbiz.
Basi bwana, hatimaye baada ya kushinda tiketi Amigal bwana, kama nilivyokuambia urafiki wao ni wa muda mrefu na ni urafiki fulani hivi ambao lazima kwenye jambo la Amigal Pili na nandy watakuwepo, kwenye jambo la nandy Pili na Amigal watakuwepo, na kwenye jambo la Pili Amigal na nandy walikuwepo. So far pia walipata time ya kutoa neno nandy pamoja na Amigal, lakini pia nandy alitoa zawadi ya shilingi milioni 5, lakini pia aliahidi kumnunulia mtoto jumping castle kwa ajili ya kucheza. Unajua mchezo fulani ule wa kurukaruka watatu. Aliahidi watoto kurukaruka, aliahidi kwamba kumwekea Henzo kwa sababu amemuona ni mtoto fulani hivi ambaye anapenda masuala ya kucheza cheza, uzungu mwingi. Kwa hiyo nandy ameahidi hicho hapo.
Showbiz.
Zawadi, yeah. Zawadi yangu siwezi kuibeba kwa sababu ni kubwa. Najua Henzo anapenda sana michezo. So kesho atakuja kufungiwa jumping castle yake ya nje ya nyumbani. Kingine rafiki yangu nikachukua pocha moja.
Kachukua tu pochi, swala la pochi
Subiri ni
fanya lolote.
yeah, nikichukua pochi inaweza isitoshe.
Inaweza isitoshe.
Yeah. Na mwamala kidogo.
Naomba ufanyike live wa pale na wajuu.
Mrembo wa mitindo sio foreigner, dereva sio lena, inashika antena, oh yeah, ishinasa wimbo wimbo, sibanduki ng'o, ninaye ngoma draw, oh yeah, na kesha lindo lindo, macho kwenye show, kuchakachuana, oh yeah, kaninogea, koleza na kuni moto chochea, akipiga kiki inatembea, za kichina china za kikorea, akipiga kiki napiga kifufu Copacabana, na umenibeba kama banana, ukigusa kitufe mambo mwanana, ulipopita
Nitabadilisha mawazo. Naomba nihesabu hizi sifuri kwanza. Au unataka kunichuza kunipiga changa la macho? Okay. Okay. Naomba uje. Mimi mwenyewe siamini mpare.
Mnani nani?
Mpare.
Hebu tu zoom.
Yeah.
Kwa nini tusizoom sasa?
Yeah.
Ah, itatoka. Au basi usizoom. Ah, okay. Jamani, hii ni zawadi Mimi naomba kamera, naomba kamera. Kamera naomba ije zoom, naomba kamera ije zoom tafadhali come.
Naomba hesabu hizo sifuri.
Kamera naomba zoom, mimi ninaona sifuri ngapi hizi? Oh my God. Hii ni zawadi inatoka kwa Nandy, rafiki yake mpendwa Gladi. Kitu kizuri sana. Naomba uhesabu hizi. Wewe mwenyewe naomba uhesabu hizi sifuri. Siko ngapi? Moja,
2, 3, afu 4, 5, 6.
sifuri. Okay.
0, 6
Na hiyo namba ya kwanza?
ni 5.
Jamani, Nandy amempa besti yake milioni 5 za zawadi ya birthday. Na ni hizi hapa. This is beautiful. 5 million shillings kutoka kwa Nandy kwenda kwa rafiki yake mpenzi Gladys. Hongereni sana. Huu rafiki ni mzuri kabisa, ni wa ukweli. Mungu azidi kuwabariki. Studio.
Showbiz.
Baada ya zawadi ya Nandy bwana, wengi walitamani kuiona sura ya shemeji yetu, lakini kubwa zaidi kile ambacho kiliwapa watu mshangao sana, shemeji hakutumia maneno mengi kuzungumza, aliongea kidogo, baadaye yeye akasema bwana, maneno kidogo hela nyingi, akamwaga zawadi ya madola mengi sana kwa mama mtoto wake. Lakini pia Gladi naye alipata muda wa kuzungumza kuhusiana na mpenzi wake. Unaambia ndani ama ni zaidi ya miaka 13 kwenye mahusiano, mpaka kwa mara ya kwanza tumemuona nusu siku ya birthday ya Henzo. Tusikilize maneno ya shemeji yetu Zawadi, lakini pia alichokizungumza Gladi kwenye siku ya birthday ya mtoto wake Henzo.
Showbiz.
Habari zenu jamani, ndugu zangu, kina mama mlioko hapa, oye! I love the vibe, oye! Upande huu oye! Mnashindwa na vibe hili huku jamani, kina mama oye! Jamani, nawashukuru sana, vibe kama lote. Nashukuruni sana kwa kuacha mambo yenu, nashukuruni sana kwa kuacha vitu vyenu vya msingi, lakini mkaona leo mtumie muda wenu kuja kwenye birthday ya mtoto wetu Henzo. Kwa heshima na taazima tunawashukuru sana, tunasema asante. Tunatambua mchango wenu ndugu jamaa na marafiki. Nikiangalia upande wangu wa kushoto kuna jopo la mamajusi, wanawake wenzangu toka kikao cha wajawazito tuna mimba. Hebu nione woye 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 woye. Kumbe leo natakiwa niwe mzungu kwa hiyo napenda kuambia natambua mchango wenu. Asanteni sana kwa kushiriki na mimi tangu safari yetu tukiwa wajawazito mpaka sasa hivi tumejifungua. Hongereni kwa kuwa na watoto wenu. Asanteni sana kwa kuja kwenye birthday ya mwanangu. Mungu awabariki. Kelele ya pili kwenye timu yangu ya Mama Jusi. Kelele ya tatu kwa kina mama Shoka. Asanteni sana.
Showbiz.
Gladi, tumekusikia lakini tungependa pia kusikia sauti ya aliyekuja pembeni yako. Ni vizuri kusikia sauti yake. Sawa, umetuficha sura, hatumuoni, lakini japo tungesikia sauti. Na kwa nini, naomba nikuulize Gladi, kwa nini umemficha sura?
Shetani mimi niko naye.
Hebu rudia tena kama sijakusikia hivi, kwa nini umemficha shemeji sura?
Ni maamuzi tu. Yaani ubaya ubwela. Mimi nimeficha wangu jamani. Nimeamua kuficha wangu na yuko kwenye kwapa. Sidhani kama kuna ubaya. Kuna mtu namkera? Kuna mtu namkera? Kuna mtu namkera?
Kwa hiyo umemficha ili asiibiwe.
Kuibiwa anaweza kamuiba hata usingizini. But for now let's keep this way.
Okay, tunaweza tukasikia sauti yake. Tunataka kusikia sauti ya shemeji, si ndio? Haya, tunaomba tusikie sauti yake. Tunaomba, naomba ruhusa.
Okay.
Sawa, shemeji, karibu sana.
Thank you. Thank you very much. Thank you very much to everybody to join us in this Birthday of our lovely son Henzo. We are really so appreciate for you, all of you guys, to join us in this day. We are waiting for this day since long, and you guys, you make it beautiful. Thank you so much.
Amesema asante sana kwa kuweza kuja hapa siku ya leo. Shughuli hii imekuwa ikisubiriwa na wao kwa muda mrefu, na nyinyi ndio mnafanya shughuli hii ifane na kuwa nzuri zaidi.
Showbiz.
Shemeji, karibu, tunataka kusikia kutoka kwako. Nasikia una zawadi unataka kumpa mkeo. Karibu sana.
Oh.
Kiswahili anaelewa? Haelewi? Okay. We call you Shemeji. Shemeji means brother-in-law. We understand that you have something to give Gladys, and we're very excited to be with you here today. Everybody is excited and expectant to hear what you will give your darling wife.
Whenever you want, even here, later, whenever you want. Just choose by your own.
Eti kina mama wenzangu, ni choose nini? You know I love money. When I see money, I shake. When I see money, I lose my mind. When I see money, I cannot even speak words in turns. So if there is money, darling, yani nandy. So if there is money, eti why not? I'm ready.
Wewe watajiri wa tajiri. Hold on, hapo hapo, stop. Shemeji, this song. Stop. Studio. This song means you are her boss. She has been waiting for you. Her life was miserable without you. Now that you are here, Tajiri, boss, do something. Tajiri. Studio. Hey! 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 Tajiri. Tajiri! Wow! Wow! Hey! Moja, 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 moja. 1, 1, 1, 1. Hey! 1, 1, 1, 1, 1, 1.
Mr. LG.
Oh my God! Oh my God! Oh my God! Hey! Oh my God! Hey! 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 Oh my God! Hey!
Nikakutia timu mjengoni sijakupata, akili karuka wazimu, kulaje bata.
Hey! Wewe! Piga kelele!
Halo,
Hey!
halo,
Hello! Hello!
halo,
Oh my God!
halo, halo.
Wewe!
Unaga mapozi, unaga mamluki, uozi,
Hauna baba! Hauna baba! Hauna baba!
tulikaa kinyonge sana.
Tajiri, huna adui.
Showbiz.
Of course ilikuwa ni shughuli fulani hivi classic sana ambayo watoto walienjoy, watoto walifurahi, lakini pia wageni waliko nao walifurahia. Of course vitu vingine viliendelea kuhusiana na kucheza na kila kitu, lakini kubwa zaidi bwana, kiukweli kwa upande wa wageni waalikwa walimwangusha sana Glad, kwa sababu Glad alipendeza, mume wake alipendeza, Nandy alipendeza, Abigail alipendeza, lakini kidogo kwa upande wa wageni waliko walimwangusha kwa sababu kulitakiwa kuwe na thimu fulani hivi, lakini wao wakaamua tu kuvaa chochote, lakini sio mbaya kiukweli, walihudhuria na walipendeza kwa jinsi ambavyo walivyovaa walipendeza, ingawa hawakwenda na theme. Tuelewane, walipendeza ila hawakwenda na theme ya shughuli.
Lakini baada ya hapo kiukweli chakula kilikuwa kizuri, Phili alisimamia pale masuala yote. Event ilitumia muda tu mchache, haikuwa kubwa ya kuboa ya kuzingua sana. Na baada ya hapo mambo hayakuwa mengi, watoto waliendelea kucheza na Glad akaondoka. Lakini kwenye kitu kingine ambacho kama ukukiona pia kimekuwa trending sana kwenye mitandao ya kijamii siku ya leo ni dada wa kazi wa Nandy. Kama unakumbuka kwenye birthday ya mtoto wa Nandy, dada alionekana ameweka nywele zake hivi amezifunga, ikawa ni story kwamba bwana Nandy kunashindwa dada hata kumpeleka saluni sijui nini. Lakini kwa jana muonekano wa dada ulionekana kama amenyoa nywele, alafu alikuwa amevaa nguo fulani hivi, unaweza ukasema kama Sister Du sijui ikatokea wapi. Nandy akaamua kuwaonyesha na kuwakomesha kwamba mimi na dada tuko vizuri. Anaongea Kiingereza na anatumia iPhone 14. Lakini pia kitu kingine ambacho cha mwisho ambacho pale ndani kiliweza kupendeza ni jinsi ambavyo waliset watoto kukaa sehemu yao chini pale, lakini pia wageni waalikwa walikaa huku na wageni waalikwa wengine walikaa huku. Ilikuwa ni event kubwa ambayo kiasi kwamba kwa gharama tu ukifika unaweza ukasema hii ni harusi na birthday ya mtoto haikustahiki kuweza kufanya kitu kama hiki, lakini unaambua kama una hela unaweza kumudu kufanya chochote kwa mtoto wako, basi fanya. Hicho ndicho ambacho amekifanya Glad. Showbiz tulikuwa tunaangazia tu yale matukio makubwa ambayo yameweza kutokea siku hii ya birthday ya Henzo, mtoto wa Gladness Kifaluka, siku ya Jumapili tarehe 25 pale Gofu Club. So far naamini umeweza kupata picha kama ili kupita live siku ya jana. Mimi naitwa Saleh Classic, behind the cameras Wonder Kid. Tunakutana kesho saa 1 kamili kupitia Showbiz ndani ya ZamaradiTV.
Showbiz, show, show, showbiz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa. Pata bali zote za mastaa. Muda ni saa 1 na ni saa. Show, show, showbiz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa.
Showbiz kila Jumatatu hadi Ijumaa hapa hapa Zamaradi TV.
Washa TV yako, fumba macho yako.